Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga. Kwa kweli kilichofanyika na viongozi wa Yanga ni jambo zuri, kwa sababu kumtembelea mwanao kila weekend ni jambo zuri sana anapokuwa shuleni, anapokuwa boarding. Haina tofauti na hiyo kuita waandishi wa habari kwenda kuangalia wachezaji, kushare nao idea, kuongea nao, kufanya nao ma interview ni jambo zuri sana. Na isitoshe unajua inawatengeneza wachezaji kisaikolojia. Kwa hiyo kwa hili nataka niwapongeze sana wa viongozi wa Yanga kwa jambo ambalo walilifanya hili. Ni jambo zuri sana.
Okay. Tunataka tujue Yanga ya sasa na Yanga takriban miaka mitatu iliyopita Yanga hawajaweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu, na sasa hizi wamejizatiti kuwekeza zaidi kwenda kuchukua kile kikombe ambacho misimu mitatu. Unaionaje Yanga ambayo inajinasibu inaenda kuchukua ubingwa?
Mimi ni kusema kweli, kiukweli Yanga sasa hivi sio mbaya, nzuri, tofauti huwezi kufananisha na miaka miwili iliyopita. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ubingwa bado huwezi kupata ubingwa kwa kuhesabu na vidole na vidole. Ubingwa unatakiwa groundini. Umeona? Unaweza kusema leo Yanga bingwa atachukua ubingwa, lakini na Simba naye anasema atachukua ubingwa. Bado kuna nafasi ya Azam naye atachukua ubingwa. Sasa mimi nasema kwamba mpira sio mchezo wa kujificha, mpira unachezwa hadharani. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba all in all kwamba Yanga asifikirie swala la ubingwa sasa hivi, mtu fikirie tucheze kwamba tunaelekea katika ubingwa. Lakini kusema kwamba ushachukua ubingwa is wrong, ni kosa. Mpira sio mchezo wa kujificha, unachezwa hadharani, kila mtu anaona pale. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba huo mpira Yanga isubiri, Simba isubiri, Azam isubiri, JKT wasubiri, so every team zisubiri kwa sababu mpira sio mchezo wa kujificha.
Okay, Mapinduzi Cup sio kipimo tosha cha kuonyesha Yanga wako vizuri na naweza kudhamiria kuchukua ubingwa.
Haiwezekani, wachezaji wengi wa majaribio mule. Umeelewa? Mule wachezaji wengi ni wa majaribio, lakini kusema kwamba ile, lakini ni nzuri, inatoa hope. Umeelewa? Inatoa nini? Inatoa hope. Kama ulikuwa unataka kwenda kilima kikubwa cha mita 10, lakini ukafanikiwa kwenda mpaka mita 9, inakupa matumaini kwamba utafika mita 10. Si ndio maana yake? Kwa hiyo mimi nasema kwamba itatia matumaini. Kusema kweli inatia matumaini kwa sababu kuna wachezaji ambao walikuwepo pale watu walishawasahau. Kwa mfano kama goalkeeper yule amekuwa goalkeeper bora, lakini huku kwenye Yanga alikuwa goalkeeper wa pili kwenye ligi, si ndio bwana? Nani goalkeeper anatoka Mombasa?
Metacha.
No, Metacha ndio wa kwanza. Yule mwingine Faruk.
Farouk Shikalo.
Faruk amekuwa mpaka goalkeeper bora. Sasa mashindano gani yamemuibua? Haya mashindano yamemuibua. Kwa hiyo tuyashukuru pia na yale mashindano. Tushukuru serikali ya Zanzibar kwa kutengeneza hayo mashindano.
Okay, mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara kama unavyouona, Simba wakiwa nafasi ya pili. Simba wameweza kuchukua takriban mara tatu mfululizo na wanadhamiria kwenda kuchukua mara nne, lakini Yanga pia wapo katika nafasi hiyo kama ulivyosema, Azam pia wako nafasi hiyo. Kubwa zaidi, Simba wapo katika mashindano makubwa ya ligi kuu ya klabu bingwa Afrika. Wameweza kuwekeza vizuri na Yanga pia wanawekeza. Hii ya kusema Yanga wanawekeza kimataifa inaweza kasaidia na wenyewe kufika ambapo wanafika Simba labda.
Kimataifa si mpaka uwepo. Simba anawekeza kwa sababu yupo kwenye kombe la mashindano ya kimataifa. Sasa wewe Yanga usiwekeze wakati hujajua bado kama utakuwa kwenye hiyo. Sasa hivi kuangalia kitu ambacho uko nacho mbele. Umeelewa bwana? Kuangalia kitu ambacho uko nacho mbele. Utamchukua mchezaji sasa hivi kimataifa wakati huna uhakika. Unafikiri performance ya mpira ni kama homa malaria tu. Leo unaamka na malaria 2, kesho unaamka na malaria 3, kesho kutwa 4. Umeona? Kwa sababu tunao wachezaji wengi, kwa mfano kama Yanga hapo, kwa mfano yule bwana mdogo sijui nani, mweupe mweupe yule. Yuko wapi? Kina Sepong wako wapi? Sasa utasema masajili kwa sababu international game. Umeona bwana? Fanya kitu kutokana na wakati wako ule hapa upo. Umepata nafasi ya international game, ita wachezaji pale wa international game.
International game.
Umeelewa? Na pia vile uangalie, kwa sababu labda sisi Yanga nikwambie tuna tatizo moja, especially tunapotafuta wachezaji wageni. Kwa nini nataka kusema hivyo? Kwa sababu Yanga bado ina utaratibu wa kizamani kuchukua mchezaji anapokuja kutoka nje, basi kundi la watu linakwenda pale airport. Sasa ile sasa hivi imepitwa na wakati. Mchezaji ni mwali, unamuingiza kwenye gari, unatangazia katika media, jamani, huyo mchezaji tutamweka klabu kesho kutwa, kwa hiyo nataka kuja kumuona mchezaji mpya aje, kiingilio shilingi 7,000 kumuona, si ndio bwana? Na isitoshe kuna jezi yake ni namba 8. Hizi jezi zake ziko zinauzwa sasa hivi hapa klabu tunazo kama 55. Kwa hiyo usichelewe kuja kuchukua jezi. Jezi bei rahisi tu 15,000. Timu imeingiza pesa. Sasa unapowapeleka watu pale unapata nini club? Sana sana airport ndio tunapata hela. Watu watakuja na magari yao, watalipia ile parking 2,000 2,000, wewe umepata nini?
Kwa hiyo kuna mapato Mengi yanapotezwa na klabu ya Yanga kwenda kumpokea mchezaji
Sana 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 sana. Hebu angalia Ulaya wenyewe wanafanya hiyo system. Ronaldo alipokewaje Real Madrid? Si watu waliitwa groundini. Umeelewa bwana?
lakini sio kwenda kumpokea
Sio. Mchezaji ni mwali mpya yule, hatakiwi kuonekana ovyo ovyo.
kikombe hata cha plastiki inauza. Kwa nini wanashindwa kufanya hivyo?
Hata peni nakwambia unauza. Hata ukiwa na peni moja unauza Yanga. Kwani unafikiri watu wanataka kwa mfano hao kina GSM kina wanataka Yanga kwa sababu nini? Si hivyo hivyo. Sasa bahati mbaya vile viongozi wanaokuja nao wanabweteka. Unajua tulibweteka kwa Manji hivyo hivyo. Umeona bwana, sasa hivi tunabweteka kwa GSM. Sasa mimi nasema tu kwamba vilabu vinatakiwa viibuke sasa hivi. Viwe creative kwa mambo kama ambayo tuna mali. Kwa sababu ile pia ni pesa pale. Wanapo wachezaji wa mazoezi yanafanyika pale, watu wanaingia kwa kiingilio, wachezaji wanapata pesa. Sisi wenyewe tulikuwa tunapata nauli pale kutoka mazoezini. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Yanga ina chanzo kingi cha mapato kuliko kutegemea mpirani. Na tusikae tukategemea tu kwamba kwa sababu kuna mfadhili, kuna mfadhili, kuna mfadhili. Mfadhili nani? Binadamu. Wamepita wangapi Yanga?
Hivi ni kitu gani ambacho unaona hivi vilabu?
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Mimi nimecheza Yanga miaka mingi tu. Kuanzia mwaka 75 mimi niko shule ya msingi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.